Mnyweshaji wa mfalme. Alipokea habari mbaya toka kwa nduguze waliotoka Yuda. Wakasema, nduguzo wa Yerusalemu wana dhiki nyingi kwa sababu ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketea kwa moto. Nehemia akamlilia Mungu na kusihi, E Bwana Mungu wangu uliye mbinguni, Mungu mkuu, tega sikio lako na macho yako yafunguke, usikie Mungu maombi yangu niombayo usiku na mchana. Tusamee Waisraeli, tumefanya dhambi nyingi mbele zako Baba. Mungu, ulisema tukikosa utatutawanya kati ya mataifa, na tukikurudia utatukusanya na kutuweka ulipotuchagulia. Mungu, nipe kibali kwa mfalme.
Mungu alimsikia
Nehemia
akampa kibali kwa mfalme ajenge mji wa babaye
Artashasta Jerusalem,
akampa ulinzi wa jeshi la kwenda nalo Jerusalem, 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 mji wa Baba.
Nehemia alianza safari yake kuelekea nyumbani kwa baba yake. Alipofika huko Jerusalem, akakutana na Sanbalat na kundi lake. Walipojua kaja kujenga mji wa Yerusalemu, wakahuzunika. Nehemia na Wayahudi walipoanza kujenga ukuta, Sanbalati na kundi lake wakawadhihaki wakisema, hey, wakijengacho hata mbweha akipanda.